Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza 15:23. Sema vizuizi leo ni mwisho.
Vizuizi leo ni mwisho.
Tusomee.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi?
Kwani kuasi ni kama dhambi ya nini?
Ya uchawi.
Ngoja nikuulize swali. Hakuna watu umeshawahi kushirikiana nao kwenye biashara wakakugeuka? Hakuna watu mlishawahi kuongea jambo wakakugeuka? Hakuna watu mlishaikaa mahali mkapatana kwa jambo fulani, walipofika sehemu wakageuka?
Wapo.
Kwa hiyo moja kwa moja anaingia kwenye nini? Kwenye uchawi. Maana Biblia inasema kuasi hamjui kama ndo dhambi ya nini? Hebu rudia kusoma vizuri mstari.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ehe.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi?
Kwani kuasi ni kama dhambi ya nini?
Ya uchawi.
Ehe.
Na ukaidi ni kama ukafiri
Na ukaidi ni kama ukafiri Na vinyago.
na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
yeye naye amekukataa. Utatamani kukubalikaje na Mungu wakati tayari umeshakataliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho hii inaharibu maisha, hata biashara yako. Biashara yako akishaingia watu wabaya pale, wateja hawezi kuja. Akishafika tu pale mtu kwenye duka lako ameleta roho mbaya, hawezi kuja pale watu sahihi. Maana yeye tayari ni muasi, haisabiki chochote, akitamka chochote ni cha laana kwake, kimelaanika, yaani ulimi wake tayari umebeba nini? Laana. Watu wengi mnalia, mimi nafanya kazi sioni faida, mimi nalipwa mshahara sioni faida. Utaonaje faida wakati unaotembea nao wameshikilia shati? Halo? Unaotembea nao wameshikilia nini? Shati. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Binti nakuomba, binti hapo na wewe njoo. Njoo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe si bado kijana kijana, njoo na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njooni, njooni hapa, njooni hapa. Mbona mnakaa mbali? Japo wewe kuliko wapi? Sasa wewe simama hapa. Wewe njoo. Sogea, sogea hapa, sogea, sogea kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Simama tu huko. Wewe njoo huku nyuma. Njoo huku nyuma. Simama wewe, angalia huku. Wewe angalie huyu.